السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة وقال صلى الله عليه وسلم: من لا يرحم الناس لا يرحمه الله. وقال أيضا: لا يدخل الجنة إلا رحيم. قالوا: يا رسول الله، كلنا رحيم. قال: ليس رحمة أحدكم نفسه وأهل بيته حتى يرحم الناس. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam rehma, kabla hatujaingia katika maudhui, ombi, kama mkiketi wawili mtazungumza, basi ni afadhali mukae mbalimbali. Maadamu tuko msikitini, tutahadhari kwamba maneno msikitini yanakula thawabu tulizozipata. Tumeswali, tumepata thawabu, kisha thawabu zile ziliwe kama namna moto unavyokula kuni, basi ndiyo maneno msikitini yanavyokula thawabu zako. Tutahadhirani hilo kwanza, kisha turudi katika maudhui yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika huruma zake na rehma zake ana rehma mia. Rehma mia zile akazihifadhi 99 kwa sababu ya umma utakaoingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe katika majina yake ni Ar-Rahman. Kisha akaleta katika Qur'ani sura maalum ikawa na jina hili la Rehma. Kisha katika mwezi wa Ramadhani tulionao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha rehma mbalimbali, rehma nyingi. Kisha akamleta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akituambia, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutumiliza Mtume sallallahu alayhi wasallam isipokuwa ni rehma, bali yeye mwenyewe akisema mimi ni rehma muhudatu iliyotolewa zawadi kupelekewa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hii hali ya anga tulionayo leo. Hakuna feni leo na kila mtu hahisi dhiki yoyote ya joto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea rehma ya mvua. Hata yule mmoja siku moja alisema ana afirru min rahmatillah, watu wakamshangaa, kumbe yeye anakimbia rehma ambayo ni mvua. Zote hizi ni huruma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye mwenyewe, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Qur'ani, zote ni rehma. Sasa rehma kama hii sisi tunatakikana tuipokee namna gani? Ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatuambia, man la yarhamu nnasa la yarhamuhullah, yule ambaye hana huruma na watu basi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamhurumii. Yani kama huna huruma na watu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye hana sikitiko na wewe. Wataka usikitikiwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hurumia viumbe wake. Viumbe wenyewe si wanadamu peke yake, mpaka hata na wanyama. Na walikuwa wakijua huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata siku moja ngamia anatoka anatembea mpaka anafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Anamshtakia masaibu anayoyapitia kufuatana na yule alommiliki. Kwanza hampi chakula cha kutosha, kisha baada hamlishi akashiba, anampa mzigo mzito kuliko saizi yake, kisha haendi, anachukua moto na kumteketeza katika miguu yake. Huruma. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kupata taarifa ya ngamia akauliza, mwenye ngamia huyu ni nani? Akawa mwenyewe aona raha, huyu ngamia wangu enda amechaguliwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumbe ni mashtaka. Akifika akaambiwa yote aliyozungumza ngamia, kisha akaambiwa niuzie. Kwa hiyo huruma ni kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akanunuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akamwambia wewe uko huru kuanzia sasa. Alionyesha huruma Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomkudhuria Ghazal paa, ameshikwa paa yule na mtego wa mtu. Alivyoshikwa akatokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye na paa na yule mwenye mtego wake. Ikabidi paa amshtakie Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nina watoto wadogo, naomba ruksa uniombee kwa huyu niende nikamnyonyeshe watoto wangu mara ya mwisho, kisha baada ya hapo nirudi. Yule bwana alivyoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona hili si jambo la kuingia akilini, lakini acha nipate pa kumshika uongo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, acha nimruhusu na paa. Akaruhusiwa na paa wake, paa akenda kunyonyesha watoto wake na akarudi. Baada ya kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenye mtego wake, akamwambia wewe na huyu paa wote ni wachawi, sina haja na ninyi. Huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man la yarhamu nnasa la yarhamuhu Allah, yoyote ambaye hana huruma na watu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana huruma na yeye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiandaa pepo, na pepo ile atawaweka katika pepo hiyo watu, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia la yadkhulu ljannata illa rahim, haingii yoyote katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa mwenye huruma. Qalu ya Rasulullah kulluna rahimun, sisi wote tuna sikitiko, sisi wote tuna huruma. Qala laisa rahmatun ahadikum nafsa, musione ni huruma ya mtu kujihurumia nafsi yake, kujipendelea yeye, wa ahla baitihi, na watu wa nyumbani kwake, hata yarhama nnas, mpaka wewe uwe na huruma na watu. Wewe kama wewe una juhudi gani watu wafaulu? Wewe umesoma, una juhudi gani na wengine wasome kama wewe? Wewe una kazi, una juhudi gani wengine wapate kazi kama wewe? Wewe umefanikiwa, lazima iwe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema si mtu kujihurumia nafsi yake, kujipendelea, bali ni yule ambaye atapendelea watu wapate, huyu ndiyo ataingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia man la yarham man fil ardi la yarhamuhu man fis samai, yoyote ambaye hana huruma na wale walioko katika ardhi, basi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana huruma na yeye. Akataja fis samai, haina maana Mwenyezi Mungu anakaa mbinguni, la, bali yule ambaye cheo chake ni cha juu, kama tuambiavyo samaa ni kitu chochote ambacho kiko juu yake, kiko juu yako kina jina hili. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema man la yarhamu la yurhamu wa man la yaghfiru la yughfaru lahu, mtu yoyote ambaye hana huruma na mwingine, basi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana huruma na yeye. Wataka huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wahurumie wale ambao ni wanyonge kuliko wewe, Ifike mahali una uwezekano wa kumwadhibu mtu na uache kumwadhibu kwa sababu ya sikitiko. Mtume sallallahu alayhi wasallam anafika katika viwanja vya Taif, anapigwa mawe, watu wanamdhalilisha, kisha wanakuja malaika wakimfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, tumepewa amri na Mola wako tugonganishe hii milima miwili tuwamalize watu wa Taif. Mtume sallallahu alayhi wasallam awaambia, waacheni kwa sababu hawanijui. Lau wangalinijua basi wasingelifanya namna hii, lakini mimi nataraji katika migongo yao hawa kutazaliwa watu watakaomwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malaika wenyewe walishikwa na butwa, wamasema ni haki alivyosema, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin laqad sadaqa, hakika amezungumza kweli yule aliyosema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutumiliza wewe bali ni huruma, ni sikitiko kwa watu. Na ikahakikika wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anaondoka katika dunia, walobakia katika kuritadi ni watu wa Maka na Taif pamoja na watu wa Madina na wachache wasiokuwa hao, kuthibitisha kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba mimi nataraji katika migongo yao hawa kutazaliwa watu watakao mjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema in kuntum turiduna rahmati farhamu khalqi. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi al-Qudsi atuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in kuntum turiduna rahmati, ikiwa nyinyi mwaipenda rehema yangu, basi farhamu khalqi, waoneni huruma viumbe wangu, ndio mtaipata huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman la yaghfiru la yughfar lahu, yule ambaye hasamehe basi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye hamsamehe. Ikiwa una tatizo, umefika mahali baina yako na ndugu yako, ukafika huyu mimi siwezi kumsamehe, basi umejikatia mwenyewe kwamba pia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uhitaji msamaha wake. Kama wahitaji msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in kuntum turiduna rahmati, ikiwa mwapenda rehema yangu, basi farhamu khalqi, waoneni huruma wale viumbe wangu. Fayambaghi rahmata bijami'il khalqi, tena yatakikana huruma yako kwa viumbe wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke katika wanawake wachafu wa Kibanu Israil amemkuta mbwa ambaye tunamjua mbwa ni najisi. Mbwa hufai kumfuga mbwa ambaye halindi wala hawindi, yeye kazi yake ni kula, huruhusiwi. Ndiyo tunaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema malaika hawaingii katika nyumba yenye mbwa, isipokuwa mbwa yule ambaye analinda, mbwa yule ambaye anawinda. Basi akamkuta mbwa yule anaramba mchanga ambao una maji maji juu ya kisima. Baada ya kumuona, alivua kiatu chake akakifunga kamba akakitia ndani ya kisima, kisha akatoa maji akamnywesha mbwa mpaka akamaliza kiu yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akathamini kitendo hiki cha huruma ya mwanamke huyu mchafu, akaingia katika pepo. Hadithi sahihi iko katika Riyadhus Salihin, ukienda katika Sahihi Bukhari pia unaipata, kwa sababu ya kuhurumia kiumbe katika viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kutomhurumia kiumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni katika matatizo. Mwanamke mmoja anamchukua paka na anamfungia nyumbani chumbani, asimpe chakula wala asimwachie akenda kula mwenyewe nje. Paka hana masharti makubwa hivyo.
Ukimwachia aweza kujilisha mwenyewe, yeye akamfungia. Na huyu mwanamke ni katika wanawake wazuri, lakini uzuri wake ukawa usimfae kwa kukosa kumhurumia kiumbe katika viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, la yadkhulu ljannata illa rahim, haingii katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa yule ambaye ana huruma. Wayadkhulu fi rahma, inaingia katika rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumchunga mtu kwa kitu ambacho unakiweza. Asema miongoni mwao al-it'am, kukalisha. Kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku fahamu, tangu mwezi uanze mpaka mwisho wao wako katika ibada hii, inaingia katika huruma. Wasaqi, na kunywesha. Watakhafifi min alhamli, na pia kumkhafifishia mtu mzigo. Unamfanya kazi nyumbani, kama kuna uwezekano basi jaribu kumpunguzia kazi nyingine uziwezazo zifanye wewe. Inafika mahali hata kama una watu wa kuweza kazi ile nyumbani, lakini huwezi kusema huyu asaidiwe katika kazi hii kwa sababu ya Ramadhani ama kwa sababu nyingine. Mmoja katika kuhurumia ni mtu kumpunguzia katika baadhi ya kazi uziwezazo. Watarki taaddi bidharbi wa ghairi dhalika, na kuacha kumpiga mtu na lingine lisilokuwa hilo ambalo ni katika sehemu ya kumsikitikia huyu mtu mwanadamu. Kuna mmoja katika watu wema asema, alaika birrahmati lilmuslimin in aradta an turham wa min arrahmati lahum an ta'mila humumahum. Asema ikiwa jilazimishe na kuwahurumia Waislamu, ikiwa na wewe unapenda kuhurumiwa, yani ukiwa wewe mwenyewe wataraji msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi jaribu kuufanya msaada huu kwa mwenzako, kama anavyotuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi, yoyote mwenye kuwa katika haja ya mwenzake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa katika haja yake. Inafika mahali jambo ulilonalo ni gumu na uwezekano wako ni mchache, lakini ukaona mara moja limekuwa, wewe unaona weza ona ni hali ile tu limekuwa, lakini ni wema ulioupita ulioufanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye anakusikitikia katika, anakuwa na wewe katika shida yako. Saidna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, idha husila linnasi hammun yakhla'u thiyabahu wa yalbasu thawban qasira la yakadu yujawizu rukbatayhi thumma yarfa'u sawtahu bilbukai. Saidna Umar wakati wa utawala wake alikuwa anatoka mpaka akitembea katika nyumba akisikiliza kuna kero gani ambazo ziko. Mara nyingine akimkuta mwanamke mzee akimuuliza, wewe unamfahamu Umar? Akisema naam, namfahamu Umar. Kumbe anamfahamu kwa cheo chake, lakini hamjui kwa kumuona. Akaambiwa, wamuonaje huyu Umar? Akamwambia, baada ya kumwambia asema, siku hizi chakula hakitufikii kwa muda kwa sababu huyu Umar ana mambo yake. Baada ya kuzungumza vile, alilia sana Saidna Umar, kisha akaamrisha yule mwanamke awekwe katika uangalizi mkubwa kwa kuangaliwa matatizo yake. Mpaka sasa alikuwa ikimpata tatizo mtu, alikuwa anafika mahali anawaambia, hata kukitokea mnyama akauawa kinyume cha utaratibu, basi naogopea kwamba mimi Umar nitakuwa nimefanya upungufu katika utawala wangu. Basi aliona kiona watu wana matatizo, basi huvua nguo zake zile, kisha akavaa nguo fupi ambazo zinapita magoti, kwa sababu tunajua magoti kwa mwanaume baina surati wa rukuba Ni uchi. Basi akawa Saidina Umar analia na kupaza sauti yake, Saidina Umar kwa kilio na akitaka istighfar kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isije ikawa mimi ndiye nina taksiri katika jambo hili, mpaka macho yake yanatoka machozi, mpaka mara nyingine anakosa fahamu kwa sababu ya hamu ya hawa watu wasipate tabu. Na ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, muumini yoyote ama Muislamu akidungwa na mwiba mahali, basi ule uchungu nausikia mimi. Wakana, na alikuwa idha nazala bilmuslimina balaun la yadhaku qattu, ikitokea balaya kwa Waislamu yeye hacheki kabisa. Isitokee Muislamu mwenzako amepatikana na matatizo yakakutoka maneno kwamba ana nini, ni sawasawa iwe namna ile. Usisahau kwamba watilka alayamu nudawiluha baina nnas, mwenzako amekosa kazi mahali, wewe ukafurahi, ni afadhali alivyoikosa kazi ile. Aliumia mahali, wewe ukafurahi, ni afadhali kuumia kwake. Akipatikana na huzuni yoyote na wewe ukafurahi, ni moja katika makosa, utakuwa hukumhurumia. Idha nazala bilmuslimina balaun la yadhahaku kattu, hacheki kabisa. Wakadhalika kana Umar bin Abdul Aziz wa Sufyan ath-Thawri wa Ata'u Salma radhiyallahu ta'ala anhum. Wote hawa walikuwa katika hali hiyo na ni watu wenye taarikhi nzuri. Wakina Saidina Umar aliondosha matatizo mengi katika uongozi wake. Kulikuwa hakuna nyumba za wageni, kulikuwa hakuna sanduku ya barua, ilikuwa mambo mengi aliyoyafanya Saidina Umar. Huyu Umar bin Abdul Aziz anafananishwa kwamba naye ni khalifa wa tano baada ya wale wa khalifa wale makhalifa arrashidina wanne, na yeye anaongezwa, na unaambiwa muda wake wa uongozi ulikuwa ni mchache sana, lakini kwa uadilifu aliokuwa nao na kazi yake aliyoifanya kuogopea kuwahurumia umma, basi ilimalizika miaka miwili ikiisha, matajiri wamekuwa katika eneo lile ni matajiri wote, hata zaka zao zinatolewa zipelekwe mahali pengine. Imepokewa kwamba Nabii Allah Musa alayhi salam alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jullani ala ahabbil khalqi ilaik, ya Rabbi, naomba unijulishe ni kiumbe gani bora katika viumbe vyako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, ya Musa, e Musa, ahabba alkhalqi ilayya man idha sami'a anna akhahu almu'min shakatihu shauka hazina laha kaannama shakatihu. Asema kiumbe bora kwangu mimi ni yule kiumbe ambaye akisikia mwenzake muumini amedungwa na mwiba, basi ahuzunike kwa mwiba yule kana kwamba yeye ndiye aliyodungwa na mwiba kama ule. Na asema mwingine, asinafa'ana Allahu bihi man lam yakun indahu shafaqa wa rahma ala khalqi llahi la yarqa maraqi ahli aljanna. Asema yoyote ambaye hana kite, hana sikitiko na wala ana huruma juu ya viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi haendi, haelekei ama hatembei kama wanavyotembea watu wa peponi. Watu wa peponi wana huruma baina yao. Moja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mfano wa muumini kwa muumini mwingine ni kama mfano wa jengo. Hakuna jengo linajengwa na kitu kimoja, yani jengo lijengwe na tofali peke yake bila maji, simiti peke yake bila miti, mabamba peke yake bila misumari, bali inashirikiana, wanatiliana nguvu baadhi yao kwa baadhi, kwa sababu ndiyo jengo la waumini.
Waumini katika kupendana kwao na katika kusikitikiana kwao na katika kusaidiana kwao, kalbunyanin, kama jengo moja, ama ni kama kiwiliwili kimoja. Kiwiliwili chako ikiwa ukucha utauma, hautosema mwili mzima ukucha peke yake hauwezi mimi nikakosa usingizi. Lakini utakosa usingizi kwa sababu ya ukucha, utakosa usingizi kwa sababu nywele zako haziko sawa, utakosa usingizi kwa sababu ya chochote kilichoko katika mwili wako. Ndiyo inatakikana katika Uislamu. Yani Muislamu akipatikana na tatizo mahali popote, iwe tatizo lile limekukuta wewe. Kome hapa, tutoe nafasi hii insha Allah, kisha kama kuna maswali yataulizwa insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala ni'mati lislami wa kafa biha min ni'ma. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa Uislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehma zake, tumshukuru Mwenyezi Mungu kututumilizia mtume ambaye naye pia ni rahma, sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Mazungumzo yaliyozungumzwa, Mtume sallallahu alayhi wa sallam atuambia, man lam yahtamma bi amri almuslimina falaysa minhum, asiokuwa na ihtimam, asiokuwa na kuyatia akilini na kujihusisha na mambo ya Waislamu si katika Waislamu. Tumeelezewa hapa namna ya makhalifa na viongozi walivyokuwa wana hamu na wenzao, Waislamu wenzao watakuwa namna gani. Si kwamba alikuwa wale makhalifa wana hamu na masahaba kama wao walikuwa, kama pene Saidna Umar alikuwa akitafuta Uthmani afanya nini, wala akimtafuta Ali afanya nini, akaenda akimfuatilia, bali alikuwa akitafuta watu ambao ni maskini, watu ambao hawana mwenye kuwasaidia. Alikuja mtu wakati mmoja katika mji wa Madina, Saidna Umar akapata habari kuna mtu ametengeza khema katika kuzunguka zunguka zake patroli, alikuwa na patroli mwenyewe, hatumi jeshi wala nini, ana watu maalum wa kuzungushwa, wende walete ripoti zozote tena baadaye kwamba mambo yote mheshimiwa yako sawa, boss, mambo kila kitu kiko pahala pake. La, alikuwa akizunguka yeye mwenyewe. Akaona kuna khema pahala watu wako kando, akisikiza vizuri akasikia kwamba wale watu kuna mtu pale ndani, mwanamume na mwanamke, wametoka tokako mashambani, wamekuja pale mjini. Yule mwanamke ana mimba, angalia namna kujisaidia. Akiuliza akagoa kigonga katika ile nyumba, kibisha katika ile khema, akamwelezea hali zao, akamwelezea kwamba sisi ni watu hatuna uwezo, hatuna chochote hapa, tumesikia kuna hapa tasikia kuna khalifa sijui kuna Umar kuna nani, lakini hatumuoni sisi wala hatujui tufanya tutasaidika vipi. Basi Saidna Umar hakushindana na wao wala hakuwauliza chochote, aliondoka pale pale, kwamba akaenda akamwita mke wake, alikuwa ni Umm Kulthum binti Ali bin Abi Talib, akamwambia twende tukawaangalie watu, kuna mwanamke ataka kuzaa na wewe ndio utakayeweza kumsaidia. Akifika kule Saidna Umar na mkewe hawakwenda na nara zozote wala mashishegi wala picha wala mabango wala chochote. Wamekwenda watu wawili, mtu na mke wake na vitu, hiki tupike, hiki tu nini. Wewe Umar katika khutba akamwambia hata kumtaja taja lake, katafute kuni tuje tuwashe moto hawa. Umar akaenda akachukua kuni akawasha moto. Ule mwanamke akachukua kile kilichokuja akakipanga, kitengeneza chakula, na huku amwangalia ule mwanamke mpaka ule mwanamke alipokwisha kuzaa, wakamsaidia kile kilichojaliwa kumsaidia, wakaondoka. Ule bwana katika kuwashukuru akawashukuru kwamba bana, tunafurahi.
Sana bwana kwa khidma yenu na usaidizi wenu, maana Omar mwenyewe hata hatumuoni uko wapi. Sisi tumekuja hapa, sisi hakuna la kuja kutusaidia wala hawajui kwamba yule kuja kuwasaidia alikuwa ndio yeye Omar. Alikuwa na hamu na ihtimamu na watu, kama tulivyoelezea, alikuwa hana hamu na VIP wala watu wa daraja fulani ndio kuja kuwasimamia. Alikuwa akimsimamia yoyote Sayyidina Umar radhiallahu anhu, na viongozi wema ndivyo walivyokuwa. Na hii ni bahati sisi Waislamu tulionayo kwamba tumepoa hii ni dini ambayo ni rahma, ambayo mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutumilia mtume ambaye ni rahma, ambaye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye ni Ar-Rahman. Kwa hiyo tuko katika rahma ya kila namna. Mwenyezi Mungu atusikitikia. Tumepita siku nyingi hapa, kiangazi, jua kali, mpaka watu wamekata tamaa, lakini walillahi alhamd, wakati huu wa saumu, wakati huu mzito, Mwenyezi Mungu akatusikitikia. Leo tunaona mvua, leo tunaona kuna kijibaridi, walillahi alhamd. Hii ni jambo ambalo tunafaa tulishukuru kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maji pengine katika visima yalikuwa yashaanza kubadilika utamu, lakini tutaraji inshallah kutapatikana maji, kutapatikana ubaridi, kutapatikana kiangazi. Mwenyezi Mungu atatujalia na sisi tuwe ni wenye kutambua rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atujalie na sisi tuwe ni wenye kutambua kwamba Mwenyezi Mungu atupenda kweli, na sisi tujue namna kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya ambayo ametujalia sisi tuwe nayo. Tumemaliza kumi la rahma, limekwisha. Si kwamba hakuna tena rahma, lakini ile kumi liko Mwenyezi Mungu atusikitikia zaidi kuliko katika makumi mengine. Na sasa tuko katika kumi la maghfira. Tuje tuko tayari sisi kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuko tayari kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka aweze kutusikitikia na aweze kutufutia madhambi yetu, ili tujiandae tukiwa tumekuwa ni wasafi, hatuna madhambi, basi tutakuwa Mwenyezi Mungu ni kutuata huru na pepo na moto. Kumi litakalokuja tutakuwa wepesi sisi kutolewa katika moto, tutoe katika madamu hatuna makosa. Mwenyezi Mungu ameweza kutusamehe. Sasa kitu gani kitatutia sisi motoni? Bila shaka ni la kufanya ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutambua neema zake Mwenyezi Mungu na kuzitekeleza vile anavyotaka. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una.